Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, paka Nala anashikilia nafasi ya kwanza kama paka tajiri zaidi duniani. Paka huyu mwenye utajiri wenye thamani ya dola milioni 100 za Kimarekani ambazo sawasawa na shilingi bilioni 200 za hapa kwetu Tanzania. Paka huyu anashikilia nafasi ya pili kama mnyama tajiri zaidi duniani nyuma ya mbwa aitwaye Gunther wa sita ambaye anashika nafasi ya kwanza kama mnyama tajiri zaidi duniani. Paka huyu alizaliwa mnamo mwaka 2010, lakini mpaka hivi sasa ana miaka ipatayo 15 toka kuzaliwa kwake. Wengi tunaweza tukajiuliza, je, nini hasa chanzo kikuu cha utajiri wa paka huyu? Je, amelisi kama alivyokuwa Gunther wa sita alivyolisi mali kutoka kwa bosi wake, au anafanya kazi gani hasa inamuingizia kipato? Paka huyu utajiri wake ni tofauti na mbwa aitwaye Gunther wa sita. Gunther wa sita wote tunafahamu alilisi mali kutoka kwa bosi wake. Paka huyu pesa nyingi anazipata kupitia mitandao ya kijamii. Ipo hivi, kwa mujibu wa mmiliki wa paka huyu anayefahamika kwa jina la Oki, anasema 2012 alipata wazo la kufungua akaunti maalum katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuposti video pamoja na picha za paka huyu. Inasemekana paka huyu kufika 2020 anamiliki au anashikilia rekodi ya kuwa mnyama tajiri kwa wafuasi wengi zaidi duniani. Yaani kwa kifupi, paka huyu ni paka star au mnyama star zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko mnyama yoyote duniani. Hali hii inamfanya paka huyu kuwa na wafuasi milioni 4.5 katika mtandao wa Instagram. Lakini pia paka huyu ana akaunti katika mtandao wa YouTube pamoja na TikTok. Paka huyu anajiingizia pesa nyingi kupitia mtandao wa Instagram kutokana na matangazo anayoyaposti kupitia akaunti yake. Watu wengi wanamtumia paka huyu katika kutengeneza matangazo katika akaunti yake ya Instagram, hivyo anaingiza pesa nyingi sana. Lakini isitoshe, paka huyu ana brand ya vyakula maalum ambavyo vinasambazwa kwa ajili ya paka tu nchini Marekani na duniani kote. Brand hiyo inajulikana kama Love Nala. Hiki ni chakula ghali zaidi kuliko chakula chochote duniani cha paka. Inasemekana paka huyu kwa mwaka anatengeneza zaidi ya dola milioni 12 za Kimarekani ambazo sawasawa na shilingi bilioni 24 kwa mwaka anazotengeneza paka huyu kutokana tu na brandi yake hiyo ya chakula anayosambaza duniani kote. Si hivyo tu, paka huyu anasambaza product maalum kwa ajili ya wanyama wengine kama vile marembo ya wanyama, nguo, cheni na vitu vingine vingi vilivyotengenezwa kwa ajili ya paka wengine au na mbwa. Lakini pia paka huyu ana ushirika na makampuni mbalimbali yanayotengeneza vyakula vya wanyama kama vile PetSmart pamoja na Little Robot. Paka huyu picha zake zinatumika katika matangazo mbalimbali, hivyo anajiingizia kipato cha kutosha kuliko mnyama yoyote au paka yoyote. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye mafanikio ya mtu yoyote, lazima kuwe na timu nyuma inayomwezesha kufanikiwa zaidi. Paka Nala anasimamiwa na mtu mmoja anajulikana kwa jina la Shannon. Huyu ni mwanadada ambaye amesomea digital media and branding. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha paka huyu anatafutiwa masoko, anaingia mikataba, anasimamia akaunti za mitandao ya kijamii za paka huyu, anapata wadhamini, lakini pia kuhakikisha paka huyu utajiri wake unaongezeka kila kukicha. Lakini pia paka huyu kuna kampuni maalum ambaye inamtengenezea content pamoja na kumpiga picha ili ziweze kupostiwa katika mitandao yake ya kijamii. Kampuni hiyo inaitwa Creative Artist Agency, CAA. Huyu ndio paka Nala, paka tajiri zaidi duniani. Najua inakushangaza sana, lakini usisahau paka huyu utajiri wake mwingi ni kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia paka huyu ni wa kike jamani, usisahau paka huyu ni wa kike.